Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu sujud wa fadda minhu kullu mawjud المقدمين بصفات الجلال والجلال صفاته الواحدة الربوبية في الوحدانية بصفات الذات المتفضل بصلاة النوالي والنوالي صلاتي السميع البصير الخبير بالجزئية الكلية المتعالى عنه عن كل ما تصورون. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, jana tulizungumza ya leo tutarudi kidogo katika nukta ya jana. Tulisema wa hal mu'taddatil baini nafaqatu, je, mwanamke ambaye ameachwa talaka tatu, mwanamke ambaye aliyeachwa talaka tatu anayo haki ya kupewa matumizi ama hana haki ya kupewa matumizi? Mume kamwacha mkewe, lakini kumwacha kwake amemwacha kwa talaka tatu. Swali ni kwamba huyu mke aliyeachwa anayo haki ya kuendelea kupewa matumizi toka kwa mtalaka wake ama hana haki hiyo? Sheria inasema la tajibu nafaqatu, mwanamke huyu si wajibu kupewa matumizi ila antakuna hamilan, isipokuwa atakuwa na haki ya kuendelea kupata matumizi endapo mwanamke huyu atakuwa ni mjamzito. Endapo mwanamke huyu ataachwa hali ya kuwa ni mjamzito, fatajibu nafaqata laha, itakuwa ni wajibu huyu mwanamke kupewa matumizi. Na kwa nini apewe? Anapewa bisababi alhamli, kwa sababu ya ule ujauzito wake. Kwa hiyo mwanamke endapo ataachwa kwa talaka tatu ambazo ni talaqatul bainu, mwanamke huyu kwa yule mtalaka wake hatakuwa na wajibu ama ulazima wa kupewa talaka, wa kupewa matumizi, isipokuwa atapewa matumizi kama mwanamke huyu ameachwa hali ya kuwa ni mjamzito, na kitakachopelekea apewe yale matumizi ni ule ujauzito ambao alionao. Wakadhalika almafsukhu nikahuha, na vile vile mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa, mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa ama yeye kaivunja, la tajibu nafaqatu laha, mwanamke huyu si lazima yeye kupewa matumizi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao umewekwa na sheria. Anasema wa hal tajibu nafaqatu ala almutawaffa anha, je, ni lazima kupewa matumizi mwanamke ambaye almutawaffa anha, aliyefiwa na mumewe? Mwanamke kafiwa na mume, baada ya kufiwa na mume yeye kabaki yuhai. Kwa hiyo je, mwanamke huyu baada ya tukio hilo Anawajibika ama lazimika kupewa matumizi? Sheria inasema la nafaqata laha, mwanamke huyu baada ya kufiwa na mumewe si wajibu kumpa matumizi, ila kama utampa si haramu, ila ule ulazima kwamba lazima apewe si lazima. Wa in kanat hamilan, hata kama ni mjamzito. Nitarudia mahala hapo. Huyu mwanamama kafiwa na mumewe, baada ya kufiwa si lazima kuendelea kupewa matumizi, ila familia ya yule mume wakiamua kumpa matumizi hawajafanya haramu, watakuwa wamefanya wema wao wenyewe. Lakini sheria haiwalazimishi wale familia ya mume ndio wampe matumizi. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya dini inasema siku mume ameoa ndio mamlaka yamehama kutoka kwa wazazi wake na yakahamia kwa mumewe. Hali kadhalika siku mume amefariki ndio mamlaka yamehama pia kutoka mumewe yamerudi kwao, kwa maana kwao na familia ya mkewe. Sio kama nimeweka nukta hiyo. Mwanamume siku ameoa ndio haki na wajibu utakuwa umehama ama umehama kutoka kwa wazazi wake, ile wajibu kahamia kwa mumewe. Kwa sheria hiyo hiyo, siku ambayo mume kafa, ule wajibu sasa na wenyewe umepotea ama umetoweka, haki ile inarudi kwa wazazi wake yule mwanamama. Ndio maana sheria ikasema kwamba si lazima kupewa matumizi toka kwa familia ya marehemu, ila kama wale familia wataamua kwamba huyu ni shemeji yao, mkamwana wao, wameishi vizuri na familia yake, basi kwa ihsani yao, si kwa kulazimishwa ama ukalifishwa na sheria, wao wenyewe wakaamua waendelee kumtunza, walilahi alhamdu, wanaweza wakaendelea kumhudumia. Li khabarin, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema laisa lilhamili almutawaffa anha zawjuha annafaqatun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laisa lilhamili, hana mwanamke mjamzito, almutawaffa anha zawjuha nafaqatun, ambaye amefiwa na mumewe kwamba ana ulazima wa kupewa matumizi. Mtume anasema ulazima huo haupo. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Daraqutni biisnadin sahihi. Al-Imamu Daraqutni amepokea maneno haya kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa isnadi ambayo ni sahihi. Naam, tumalizie kipengele kidogo cha mwisho. Anasema idha wajabat nafaqatu ala zawjati fatawaffa zawjuha fi ithnai liddati fahal tajibu laha nafaqa. Huyu mwanamke ambaye aliyeachwa talaqatu raj'ia. Talaqatu raj'ia tulisema ni talaka moja na talaka mbili. Huyu mwanamke amefiwa baada ya kuachwa akiwa katikati ya eda, yule mtalaka wake aliyemuacha akafariki. Eleka vizuri, eh? Huyu mwanamke akiwa katikati ya eda, yule mtalaka wake aliyemuacha akafariki. Je, huyu mwanamke ana haki ya kuendelea kupewa matumizi? Anasema la tajibu laha nafaqatu hinaidhin liannaha sarat mu'taddati wafatin wa hiya la nafaqat laha.
Walau hamilan, anasema la tajibu laha nafaqatu, mwanamke huyu si lazima kupewa matumizi hinaidhin, kwa wakati huo, liannaha sarat mu'taddati wafatin, kwa sababu yeye tayari yumo katika eda ya kufiwa, yupo katika eda ya kufiwa. Wa hiya la nafaqatu laha, na eda ya kufiwa haina matumizi, wala hamilan, hata kama mwanamke huyu ameachwa ni mjamzito, kama ambavyo nilivyozungumza mara ya kwanza. Ndugu zangu, haya tunazungumza kwa lengo la kupeana faida, kwa sababu ni mambo mengi yanafanyika katika jamii yetu ya Kiislamu. Watu wanaoa na wanaacha na wanakufa na wanafiwa, lakini utaratibu wa kisheria watu wengi haufahamu. Ndio maana tumesema jana, leo mtu anaweza kusema mimi najua kuoa lakini sijui kuacha. Hizi ni kauli za kafiri. Muislamu haruhusiwi kusema maneno haya kwamba najua kuoa lakini kuacha sijui. Mbona Mungu asema ndani ya Qur'ani na katika aya ambayo inazungumzwa sana na makhatibu wa ndoa wanafundisha ndoa, Mungu asema imsikum bima'rufin au tasrihin biihsan. Jamani, leo mnaoana, sasa nendeni mkaishi kwa wema, na ikibidi kuachana acheni kwa wema. Vipi leo Muislamu useme najua kuoa lakini sijui kuacha? Vipi leo Muislamu aseme mimi najua kuoa tu lakini kuacha sijui? Haya, unamaanisha nini sasa? Unachokusudia katika sentensi hii ni kitu gani? Unapojua kuoa jua na kuacha. Maana haiwezekani leo mwanamume amfanyie ufedhuli mke wake. Mwanamume huyu anakunywa pombe, mlevi, lakini pia mzinifu sana, mambo mengi anayofanya ya haramu. Huyu mwanamke akashindwa kuishi na mume huyu kwa tabia ya huyu mume. Mume kuswali hataki. Kuna wengine mwezi wa Ramadhani kufunga pia hafungi. Huyo mume huyo, mke hawezi kuishi katika utaratibu huu, kaamua kwamba sasa ndoa hii mimi siwezi. Alafu wewe unasema kwamba mimi najua kuoa sijui kuacha. Sasa hujui kuacha itakuwa utaachishwa. Na ndio maana kuja kesi nyingi za unajua bale bwana Waislamu bwana mashekhe wanavunja ndoa za watu. Hatuvunji ndoa za watu, ila wewe ndio unaivunja au utapelekea ndoa ivunjwe kisheria. Uislamu wala ndoa haina utumwa. Na ndio maana mwanamke anayo haki ya kujivua kwenye ndoa yake, na kujivua mwanamke katika ndoa yake ni kurejesha kile ambacho alichopewa kama mahari. Lakini pia zitaangaliwa sababu pia na maelezo ya yule mwanamke pia, na ikibidi pengine zile pesa zisirudishwe, ile ndoa inafasikhiwa, inavunjwa. Ndio sheria hiyo. Kwa hiyo ndoa inavunjika kwa taratibu tatu. Taratibu ya kwanza ni mume kuandika talaka kumpa mkewe. Taratibu ya pili, mwanamke kashindwa, huyu mume maadili anayoishi nayo si ya dini, si ya Mungu na Mtume. Ameitwa vikao chungu mzima, anaelezwa hatakuelewa, anaambiwa hatakufuata. Mwanamke anaruhusiwa kujivua katika ndoa, anaruhusiwa mwanamke kujivua katika ndoa, na kujivua kwake ni kurejesha yale mahari aliyopewa. Lakini zipo sababu zinaangaliwa pia ambazo pia zitaelekea ile ndoa inafasikhiwa, inavunjwa. Ndugu zangu, tujitahidi sana kufuatilia taratibu za dini, sheria za dini. Uislamu unataka tuishi vipi katika familia zetu, majumba yetu, na wake zetu na wanetu. Lakini kuna watu wanaishi na familia zao, anaishi na mke wake kama mtu ana wake. Sasa Uislamu hawezi kuruhusu jambo hili. Ndugu zangu, Uislamu una taratibu zake, Sheria zake na mipaka yake. Inshallah, kwa sababu muda umekwisha.